Uchimbaji wa kisima maeneo ya Mlandizi, hadi ya Rongo. Tuko hapa na hiyo ndio siku ya kwanza kama unavyoona, hii ya pili sana. Ya kwanza iko kama, na hii ndio safu yetu ya kwanza kabisa. Hii ni piti ambayo unaiona hapa. Hili ni eneo ambalo maji yanakuja. Hii ni piti ndogo, piti kubwa iko upande wa pili, nadhani pia utaiona. Naam, hapa ndo eneo la piti kubwa, na kama unavyoona maji tunaendelea kuweka, na hii dawa ambayo hii zoezi ambayo huyu jamaa analifanya, hii ni dawa ambayo tunaweka kwa ajili ya kuzuia hivi visima. Hiyo dawa inaitwa bentonite, kuzuia kisima kumong'onyoka. Lakini kwa mahitaji ya kuchimbia visima, tutafute kwa namba zetu zile zile ambazo ni 0712407205. Basi. Naam, kama unavyoona shughuli ya uchimbaji wa kisima linaendelea, na hapa tuko sehemu moja inaitwa Mlandizi kwa Rago kama sikosei, ndio hiyo. Hapa ndo tunapochimba kisima. Hichi kisima tunachochimba, tunachimba kisima cha mita 130 kama mlivyoona baadhi ya video zilizotoka nyingine, hiyo video ambayo tumeanza nayo mwanzo tulivyoanza mpaka sasa hivi, na sasa hivi tunavyoonyesha hapa tumefika mita 100. Tunabadilisha hiyo stiki kwa sababu hiyo kidogo ilikuwa inavuja, kwa vijana hawataki kuroa. Tunajua jamani, kazi wakati mwingine unatakiwa ufanye kazi ambayo iko vizuri. Kwa hiyo vijana wameona bora wasiloe, kwa hiyo wanaona bora wafungue hiyo stiki, wafunge stiki nyingine. Na kisima chenyewe hicho hapo. Hili ndio eneo la hicho kisima. Hapa tunachimba mita 130. Kwa hiyo kama kawaida unaweza kucheki kupitia namba zetu zile zile ambazo ni 0712407205. Uchimbaji huu ni wa lotal. Kwa hiyo tunalazimika kutumia maji kama unavyoona hayo maji yanavyotoka. Mpenzi mtazamaji, usichanganyikiwe sana kwa kujua labda maji ndo hayo ya kisima yenyewe. Hapana, hayo maji tunaweka wenyewe kwenye pit na nakuja huku, na nitakuonyesha pit au ile ambayo nimeonyesha mwanzoni, sehemu ambazo kwa tunachimba hayo, kama unavyoona anapokwenda kule na kuelekea kule, ndo kuna shimo ambalo lipo nao utakuja kuliona. Ngoja nikuoneshe hili shimo. Ngoja nikakuoneshe hilo shimo sasa hivi. Na hiyo siku tayari imebadilishwa, lakini haijafungwa vizuri, na kama unaona imemwagika hayo maji kwa sababu tu haijafungwa vizuri pale, lakini itawekwa sawa, then tutaendelea na kazi. Hiyo ndo mashine yetu ya uchimbaji wa visima. Ngoja nikuonyeshe mpenzi mtazamaji sehemu ya piti. Naam, kama unavyoona hili ndo eneo letu la piti. Hii ni piti, ni sehemu ambayo tunaweka maji. Baada ya kuweka maji tunaweka na dawa kidogo, na ndio maana maji unaona hiyo rangi ni kwa sababu ya dawa ambazo tunaweka ambazo ni bentonite, kwa ajili ya kuogopa mmomonyoko kipindi unafanya uchimbaji. Na kama unavyoona hilo bomba ambalo unaliona hilo, kazi yake kubwa ni Peleka maji kwenye mtambo wetu. Hilo bomba ambalo unaliona hilo inapeleka maji kwenye mtambo ambao tunachimbia kisima, na haya maji ni maji ya kawaida, unaweza kutumia maji yoyote yale kufanyia kazi. Kama unavyoona, sisi tuna matenki yetu hapa ambayo haya matenki tunafanyia kazi. Tuko na gari yetu hapo moja ambayo inatuletea maji. Huyo unamwona hapo pembeni, huyu ni dereva bwana, dereva wetu wa hiyo gari ambayo inatuletea maji. Ndio huyu bwana, huyu hapa. Japo huyu jamaa anamzuia, huyu bonge anamzuia. Huyo ndo dereva wetu huyo ambaye anatuletea maji hapa maeneo ya Mlandizi, na gari yake ndio hiyo, kama unavyoona gari yetu ambayo tunatumia pia. Kwa hiyo kazi ni nzuri, sio mbaya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tulipofikia, kazi inaendelea vizuri kama unavyoendelea kuona, kazi inaendelea kwa uzuri wa hali ya juu. Yes, mashine inafanya kazi kama unavyoona hapo, mashine inaendelea kufanya kazi yake. Ukituhitaji usisite kututafuta kwenye namba zetu zile zile ambazo ni 0712 40 72 05. Hizo namba ambazo zinapita chini ya hii video kama unavyoona. Yes, yes, yes. Endelea kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Nadhani utajifunza mambo mengi sana, kwa sababu huko mbele tunakoelekea utaona wakati tushafunga pampu maji yanavyomwagika, na sasa hivi tunaenda kukuonyesha sample. Sawa, lakini kabla ya kukuonyesha sample, hebu kwanza nikuonyeshe kipengele kingine muhimu. Haya maji unavyoyaona tunaweka kimpangilio maalum. Haya hapa tunaweka kwa mpangilio maalum. Haya maji tunaweka kwa mpangilio maalum kwa sababu yakiwa mazito zaidi tuna tabia ya kupunguza. Kwa hiyo tunapopunguza haya maji tunapunguza kupitia mpira ambao sasa hivi unauona pale unatoa maji naingiza kwenye hii piti. Lakini tunaposema tupunguze, tunaweka kwenye hilo bomba ambalo hili unaloliona hapa. Hilo bomba linamwaga maji barabarani kabisa, au hilo bomba kama nilivyokuambia linamwaga maji sehemu tofauti na hapo. Ngoja nikuoneshe. Yes, hizi ndo sample kama nilivyokuambia. Hii ndo sample yetu ya kwanza kabisa, na hizo zingine kama zinavyoendelea, lakini mpaka huku ambako tumefikia sasa hivi tuko zaidi ya mita 100 kazi ambayo tunaifanya. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye